Una sababu ya kuacha shule? Hakuna. Haya, Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, kaleta fedha hapa za kujenga majengo kama haya. Hapa kilichobakia ni kimoja tu, umeme, ili tupate na kusoma usiku. Kwa nini uache shule? Sababu ipo? Hakuna. Ushauri wangu, sisi sote, ninyi nyote msome. Sawa sawa? Ndio. Hapa katikati vikwazo nini vinavyoweza kusababisha ukaacha shule, usikubaliane navyo. Sawa sawa? Na kama una changamoto yoyote inaweza kupelekea ukaacha shule, mshirikishe mwalimu wako akusaidie. Sawa sawa? Nani anakubali walimu ni walezi? Kama mnakubaliana na mimi kwamba walimu wenu ni walezi wenu wazuri, jambo lolote unaloliona kwamba hili linaweza likanisababishia shida na nikaacha shule, mshirikishe nani?
Mwalimu.
Tuwasikilize walimu, tuwatii, tusome kwa bidii na tuwashirikishe changamoto zetu walimu wetu. Sawa sawa? Pale unapokuwa na changamoto usikae nayo, ipeleke kwa nani? Mwalimu. Mwalimu ndiye mlezi wetu. Hii nchi ni yetu, sisi wenyewe ndio tutakayoijenga, mimi pamoja na ninyi. Sawa sawa? Kuna wakurugenzi baadaye humu, kuna walimu baadaye humu, kuna waheshimiwa wabunge baadaye humu, kuna hata waheshimiwa mawaziri wako humu. Sawa sawa? Tusome kwa bidii. Lakini baada ya hapo basi tuwapashie na walimu wetu, ninaamini wanatufundisha vizuri.
Pasha, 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 pasha. Boresha. Na kwa.